Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Mwanzo 26 12 hadi ngapi? Biblia inasema Mungu akampa Isaka wazo kwenye nchi yenye njaa, kwenye nchi ambayo ina ukame. Mungu akampa wazo Isaka, akamwambia apande mbegu badala ya kula mbegu. Kumbuka kuna njaa. Mungu anamwambia sio ale mbegu, ila afanyeje? Mungu anaweza akwambia usile hiyo hela, ila igeuze mbegu. Unaweza ukawa na hela ya kununua IST, ila ndoto yako ni kumiliki Prado. Mungu akakwambia chukua hiyo hela ya IST, lipia spiritual camp inayokuja yote. Alafu ukasema sasa mambo gani haya? Utaratibu wa mbinguni, utaratibu wa maskini unakula ili viisha alafu ufe. Hujanisikia maskini mwenzangu? Ili nikuunge mkono niwe mnyenyekevu sasa. Nikisema maskini wewe unasema unaona sasa anatutukana. Sasa maskini mwenzangu. Maskini wote wana mtazamo kama yule mwanamke aliyekuwa amebakiza mlo mmoja. Umebaki hiki tu. Nile mimi na mwanangu halafu tufe. Wote watu wanaotoa ovyo ovyo hata makanisani wako hivyo. Mungu mwenyewe anajua. Bwana mwenyewe anajua. Na ndio maana maisha yao hayajawahi kuvuka utosi wa jua. Maisha yao yana hali mbaya kwa sababu hata Bwana anajua ya kwamba hawana wanachomaanisha moyoni. Kwa hiyo ndugu alisema hana kitu, akimaliza kula wanakufa. Wakati muujiza upo hapo hapo. Mimi Mungu alinifundisha kitu ya kwamba chochote ambacho hakilingani na mahitaji yangu kinapaswa kuwa mbegu. Unasikia nilivyoongea? Hayo ndio maisha watu wakuu. Chochote ambacho hakilingani na malengo yangu hakipaswi kuliwa. Kinapaswa kupelekwa msalabani, kinapaswa kupelekwa madhabahuni kiwe. Una Isaka tu na ahadi inasema utakuwa baba wa. Sasa Isaka atakufanyaje uende kwenye mataifa? Isaka akijitahidi atakuwa taifa, sio mataifa. Cha kufanya tukamchinje. Ukimchinja, hakika katika kuzidisha nitakuzidisha, na katika kuongezwa nitakuongeza, nami nitauzidisha uzao wako. Chochote ambacho hakitoshi usikile, usikitumie, kigeuze kuwa mbegu. Sasa siongelee utoaji. Kwa hiyo aliyesikia amesikia, asiyesikia atajijua. Sio lazima wote tuwe juu bwana. Maisha ya juu patamu. Nyie bakini chini. Tuwatemee makozi. Kwani lazima wote tupande? Uzuri ni huu, nikiinuliwa juu nitawavuta. Kwa hiyo sasa acha tuende juu ili tuwavute. Isiwe tabu sana, sio lazima mje, tutawavuta. Kwa Isaka akatii, alikuwa na option ya kula kwa sababu njaa ipo Gerari. Ukisoma Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza kwamba kulikuwa na njaa huko Gerari. Njaa ambayo ni tofauti na ile iliyokuwepo wakati wa baba yake Ibrahim. Hii ikatokea tena. Maana yake kumbe nikupe siri, sehemu ambako tatizo lilitokea lisipotatuliwa jumla litawatokea watoto wako. Ilikuwepo njaa wakati wa Ibrahim, na Ibrahim alivyo wa ajabu akaendelea kujenga hapa hapo kwenye nchi ya njaa. Yeye hiyo njaa ikapita, akaishi kwenye kipindi kisichokuwa na njaa, watoto wakazaliwa na kuishi Gerari. Njaa ikarudi. Unanielewa eh? Wakasema ni njaa tofauti na ile iliyokuwepo wakati wa Ibrahim. Kwa hiyo wakati anajipanga kuondoka, Mungu akamwambia usiondoke hapa, nitakubariki hapa hapa kwenye njaa. Na ni kwa nini Mungu anabarikije? Mungu mara nyingi, hata wengi mliokaa hapa mnataka business idea, angalia kitu ambacho familia yenu inakifanya kwa urahisi, hayo ndo maisha yenu. Kwa mfano kwenu kuna biashara, wakati unakuwa wazazi wenu walikuwa wanafanya biashara, yani milioni unaiona, 500,000 unaziona, unakuta hela zimewekwa chumbani kwenye drawer. Wewe unataka kufanya ajira ya nini sasa? Oh, ndo hali ilivyo sasa, nitaishije? Una akili mbovu, una woga. Maisha yenu yako kwenye hela, hela umeziona tangu mtoto, unataka kwenda wapi tena? Ni kweli inawezekana familia unayotoka kuna roho ya kupanda na kushuka. Yaani baba yako alikuwa na hela hizo nyingi, mnazihesabu nyingi, sasa hivi anakuomba 10,000 10,000, 5,000. Maana alianza na kitu amalizi na chochote. Hiyo nayo ni familia, aina ya familia mojawapo iliyokaa humu ndani. Watu wanaanza na vitu mwishoni hawana cha kuonesha. Umewahi kuona kitu kama hicho? Mimi pia nimetoka familia namna hiyo. Hadi nakuwa nimekuta baba yangu amesoma nchi tatu kule nje. Amesoma Sweden, amesoma Denmark na ameishi UK. Lakini baada ya yeye hakuna mtu yeyote aliyekuwa amepanda ndege tena. Yaani dada na mimi na ndugu Tuko 8 jumla, ndugu zangu 7. Mimi ni wa 6. Wa kwanza hajawahi kupanda ndege. Baba yake amepanda ndege na ameishi hadi nje ya nchi. Wa pili hajapanda, wa tatu hajapanda, wa nne mimi ndo mzinduzi wa ndege tena baada ya kuona huo ni upumbavu sasa. Mimi nikaamua nizifanyie kero, naziita daradara za angani. Nina kiburi kilichopitiliza. Airbus. Hujawahi kusikia zinaitwa Airbus? Kampuni ya Airbus. Yaani ni basi ila la anga, ni basi tu. Ni wewe tu unalitukuza, unaikaa kwenye kadirisha ili upige. Mimi sipigi hata picha, nipige picha za nini? Kwenye basi. Airbus. Ila sababu iliyosababisha ni kwa sababu niligundua baba yangu bila Yesu hajaokoka, mlevi. Laana kwenye koo nafahamu kabisa ni baba yangu alikuwa anatambikia babu yangu. Laana zipo, hazihitaji maombi, yani kujua kwamba zipo. Babu yangu alikuwa na wake watatu, unahitaji nini sasa kujua familia yenye laana hii? Baada ya kujua yote hayo, sasa badala ya kujificha kwenye laana tu, naangalia pia mema ambayo yamewahi kutokea. Baba yangu amekaa nchi za nje, amepenyaje? Akakaa akasoma hadi nchi za nje, akafikia hadi advanced diploma. Akatoka akawa anafanya kazi kwenye haya mashirika zinaitwa mashirika ya vyama vya ushirika, hizi cooperative unions. Baba amefanya kazi pale. Baba yangu amekuwa diwani miaka 20. Mimi nikienda kwenye siasa siwe diwani, hamna. Hiyo ni level ya mzee, sio yangu. Na naelekea huku muda sio mrefu, huenda mwakani tu. Wala nisizungumze sana. Baba yangu alikuwa diwani, mimi niwe diwani ili iweje sasa? Diwani, mimi niwe diwani ili iweje sasa? Tunaanzia walipoferi wao. Hujanisikia bado. Ukinisikia umenisikia, usiponisikia ulale. Ni usiku sasa. Kwa hiyo mimi nikaona yule mzee alikuwa anapanda ndege. Kama alikuwa anakwenda likizo, anakwenda anakaa labda hata mwaka mzima, alafu anarudi mara moja kusalimia kijijini kwao, na anapanda ndege. Tena anagongewa mihuri ya kimataifa. Sasa kwa nini sasa hivi kupanda ndege ni muujiza, eti inabidi mtu mmoja afufue tena hilo jambo? Nikagundua ndivyo ilivyokuwa kwa Isaka pia. Mungu alipotaka kumuinua, Biblia inasema alifukua visima vilivyofukiwa vya Ibrahim baba yake. Wewe umekaa zako tu unaangaliaga tu matatizo, tunazaliaga nyumbani. Wote tuna madeni, unaonaga negatives. Haujawahi kukaa chini ukaona kitu gani kingine mna neema. Kwetu uongozi upo. Kwetu tuna watu zaidi ya 5 wameajiriwa serikalini. Kwa hiyo kumbe nyewe serikali haiwezi kuendelea bila ninyi. Akili haipo ya hivyo. Unafikiri utaona basi? Huwezi kuona. Shetani anakuonesha usichokuwa nacho, akuoneshi ulicho nacho. Atakwambia anayetaka kuwachukua watoto kaja. Anayetaka kuwachukua watoto wangu kuwafanya watumwa kaja. Akuoneshe chupa ya mafuta nyumbani. Kwambia ni watoto, amekuja kuchukua watoto. Wakati anayewataka yeye anaona wafanyakazi. Na wachukua wakalipia deni la baba yao. Kuna mtoto anafanyishwa kazi? Yeye anawaita watoto mpaka siku macho yalipofunguka kwamba kweli hawa sio watoto. Ndo walipokwenda kuchukua vyombo kwa majirani. Watu wengine hapa mhitaji maombi. Maombi makubwa unayotakiwa ni macho ya moyo wako yatiwe. Uhitaji pepo, hakuna pepo uliye naye. Pepo wa macho yasiyoona. Yaani hapo unatuhangaisha, Mungu anipe wazo. Wazo gani zaidi ya hayo ambayo unayachezea? Nisikilize sasa. Kwa hiyo Isaka akapanda mbegu mwaka ule. Maandiko yanasema Bwana akambariki. Isaka akafanyaje cha kwanza? Ingekuwa ni mchakato wa namna mambo yanavyotokea, ningesema hivi alipata wazo kutoka kwa Bwana. Wenyewe mnafikiri sauti ya Mungu ni lazima iwe inasema hivi, msa msa, kambi za kiroho zianze. Amna. Unaweza kuta Musa amekuja tu akaona retreat inavyofanyika akasema kama retreat.